Miradi ya serikali katika kaunti ya Nakuru amefichua kuwa wanapanga kuzuru kaunti tofauti tofauti ili kuhakikisha kuwa miradi yote iliyopangwa na serikali imekamilika. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Mwaura alisema kuwa mradi hiyo ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya anafaidika.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura leo hii katika ziara yake ya kaunti ya Nakuru amedokeza kuwa wana mradi wa kutengeneza mafuta ya kupika na kutumia na tayari wana mbegu ambazo zitapewa wakulima ili waweze kuingia katika mradi huo.
Gharimu zaidi ya shilingi bilioni 40, na pia watu tayari wale ambao bado hawajafidiwa watapatiwa pesa zao, na wale ambao wanaishi mle, kazi za sulubu za mikono asilimia 70 ni zao, lakini hizi kazi za utaaluma asilimia 30 na zingine kwingineko, na itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu yale maji yataweza kupata faida, na kampuni ya Nawasco itaweza kuwa ikishughulikia swala hili.
Aidha, aliongezea kuwa wataangazia swala la pareto na serikali tayari inataka kuongeza idadi ya ekari kutoka 4,000 mpaka 30,000 kufikia mwaka wa 2027, huku akitoa wito kwa wakulima kuchukua fursa ya mradi huu ili waweze kufaidika pakubwa.
Tutaangalia masuala ya pareto, na pareto tayari serikali inataka kuongeza idadi ya ekari kutoka 4,000 mpaka ekari 30,000 ukifikia mwaka wa 2027. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi wale ambao wanafanya kilimo hiki wanaweza kuzalisha na kupata kipato cha shilingi 80,000 kwa ekari moja.
Msemaji huyo akitoa rambirambi zake kwa waathiriwa wa janga la Mai Mahiu aliwasihi Wakenya kuwa waangalifu sana baada ya shirika la utabiri wa anga kusema kuwa Wakenya wanafaa kuwa tayari kwa kuwa mvua kubwa inatarajiwa kunyesha.
Naweza kuelezwa hapa kwamba tuliwapoteza katika hii kaunti watu 63, 60 wakiwa kule Mai Mahiu na 3 kule Molo, na zaidi ya familia ama nyumba 1800 ziliweza kuathirika kutokana na mafuriko haya ambayo yamekithiri humu nchini.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.